Lazima tukubaliane, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ni taasisi ya serikali na kwa asilimia kama 99.9 watumishi wake wanalipwa mishahara kutokana na ruzuku ya serikali kuu, na ruzuku hiyo inatokana na mapato ya ndani ya jumla ya nchi ya kwenye bajeti ambayo sio bajeti ya halmashauri, ni bajeti ya serikali kuu ambayo itasomwa bungeni nadhani mwezi wa sita huko, na ndio maana serikali imesema mshahara hii asilimia 23 ya nyongeza itaanza kuonekana kwenye mishahara ya wafanyakazi kuanzia mwezi Julai. Kwa hiyo ile asilimia 1 nyingine ndio ya own source ambayo tunailipa sisi wenyewe hapa halmashauri, kwa maana ya wale wafanyakazi ambao tumewaajiri sisi wenyewe na wengi wao wakiwa ni wale wa mikataba. Kwa hiyo kwa wale ambao wanalipwa na serikali kuu, swala la wao kupata nyongeza ya mishahara halina mjadala, lipo. Lakini kwa wale wa kwetu, tunaishukuru serikali. Mara nyingi waheshimiwa madiwani mmekuwa mkipiga kelele hapa mkililia vyanzo mbalimbali vya mapato ambavyo kimsingi zamani vilikuwa viko kwenye halmashauri lakini vikapelekwa kwenye taasisi nyingine kama TARURA na kadhalika. Lakini tayari serikali kuu imesikia kilio chetu na imeanza kurejesha mradi wa kwanza wa ukusanyaji wa mapato ya maegesho ambao mradi ule ulikuwa unasimamiwa na TARURA. Sasa mradi ule unarudi, kwa maana kazi ile sasa inarudi kwenye mikono ya halmashauri. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa mkurugenzi wiki iliyopita alikuwa ameitwa Dodoma kwa ajili ya kwenda kwenye makabidhiano rasmi ya kazi hii ya kukusanya mapato sasa kwamba inarudi halmashauri. Na baada ya kurejea leo tena ameitwa Dodoma, na ndio maana hapa hayupo kwa ajili ya muendelezo huo huo. Kwa hiyo tukikipata hiki chanzo cha makusanyo ya maegesho, mimi nina hakika tutakusanya fedha nyingi, kwa sababu maegesho yako kwenye maeneo mengi na kimsingi TARURA walikuwa wameshindwa kuyakusanya. Kwa hiyo tunaweza tukafikia kiwango kikubwa cha mapato. Na kama ulivyo utaratibu, kwa kuwa bajeti ya halmashauri ililetwa kwenye baraza kupitia kamati zetu, na sisi baada ya kupata barua rasmi ya kutukabidhi chanzo cha makusanyo ya parking, tutaleta tena kwenye kikao hiki, kwa maana lazima tuwajulishe tunatarajia kukusanya shilingi ngapi. Kwa hiyo ni lazima tutaleta mjue tutazikusanya vipi. Lakini bado na sisi kama viongozi wa halmashauri tunaendelea na jitihada za kuiomba serikali kupitia vikao vyetu mbalimbali waweze kuturudishia mapato, makusanyo mengine ya mapato ya mabango, na ikiwezekana hata ile property tax. Tukiweza kuzikusanya hizo, mimi nina hakika hii nyongeza ya bilioni 6 ambayo imefanya sasa mapato yetu ya ndani yawe bilioni 57, nina hakika tunaweza tukakusanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo hakuna shida ya kuwalipa wafanyakazi mishahara katika hiyo asilimia 23.3 iliyoongezeka.